Haleluya! Mtu wa Mungu uliye popote na uliyepata nafasi na wakati huu wa kuisikiliza na kuitazama clip hii ukiwa mahali popote ulimwenguni, na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na siku ya leo nataka niongee klipu hii fupi ya kwamba wachungaji hawa, viongozi wa dini hawa, maaskofu hawa, mitume na manabii hawa ambao hawaongei kwa habari ya uovu unaofanywa na serikali, uovu unaofanywa na wakurugenzi, uovu unaofanywa na marais, uovu unaofanywa na maspika, uovu unaofanywa na makamu wa rais, uovu unaofanywa na waziri mkuu. Hawaongei wao, wako kanisani wajiita kwamba wanaomba. Viongozi hawa wa dini ni moja kati ya watu wanaoshiriki uovu, ni moja kati ya watu wanaoshiriki uovu, kwa sababu kitu kinachomfanya mwanadamu yoyote, hata unayesikiliza clip hii, kitu kinachomfanya mwanadamu yoyote akawa muoga kuongea kwa habari ya uovu wa mtu fulani ni dhambi. Yaani wewe ukikosea huwezi ukawa na ujasiri kwenda kumwambia mtu mwingine kwamba acha zinaa wakati wewe mwenyewe ni mzinzi. Yaani utakuwa hata ukienda ukiongea sura yako tu kikaziwa macho vizuri, utajikuta unaanza kutetemeka. Mtu akiangalia miguu yako ataikuta miguu ambayo inaanza kutetemeka, kwa sababu ulikuwa unajua kwamba hiki nakiongea, lakini mwili wangu hauna nguvu akikithibitisha na kusimama nacho. Na nasoma maandiko katika Mithali 28 mstari wa kwanza, anasema hivi: waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Wenye haki ni wajasiri kama simba, na uwezo wa kusimama na jambo lolote wanalojua kwamba hili jambo ni jema, wakasimama nalo katika mazingira ya wayo yoyote. Yaani katika mazingira ya wayo yoyote wakasimama nalo jambo kwamba hili jambo sisi tunajua ni jema, kwamba uovu ni uovu, uovu akifanya rais ni uovu, uovu akifanya Tulia ni uovu, uovu akifanya makamu wa rais, uovu akifanya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, uovu ni uovu. Yaani uovu tunasema kwamba huu ni uovu. Uovu sio uovu tu ule anaofanya mlevi wa kijijini kwenu au wa mtaani kwenu. Uovu sio uovu tu ule anaofanya watu wa mtaani kwetu. Uovu ni uovu anaofanya mtu yoyote. Na huo uovu akifanya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, kama umeua, tunakwambia hapana, usiue. Kuua sio njia ya kusuluhisha mambo. Uovu akifanya rais yoyote ambaye anataka kuiuza bandari, tutamwambia hapana, no, usiue, usiuze bandari yetu. Bandari yetu iache, hata kama watakao kaa kwenye bandari yetu watakuwa wanakula hela, bora ikae wale hela, lakini ikiwa ni ya kwetu, sio akale hela afu bandari sio tena ni ya kwetu. Kwa uovu ni uovu, tutauongea uovu hata kama huo uovu ataufanya mtu yoyote. Huo uovu akiwa ameutenda mtu yoyote, tutauongea, tutauthibitisha, tutamsomea na maandiko kwamba huo uovu kutokana na maandiko 1 2 3, huo ni uovu, kwa sababu hiyo ni mali yetu, huo ni urithi wetu. Huo urithi wasipewa wageni. Tunasoma ndio katika Maombolezo ya Yeremia 5 hapa. Sitakisoma hicho kitabu saizi. Kwa uovu huo tutauongea kwamba huu ni uovu, hata kama wewe ni rais, lakini huu ni uovu uliofanya hapa, huu ni uovu, huu ni ushetani. Mwanadamu hatakiwi kumfanyia hivi mwanadamu mwenzake, mwanadamu hatakiwi kumfanyia hivi mwenzake, mwanadamu hatakiwi kumfanyia hivi mwingine. Ndio maana hata Yohana alienda akamwambia Herode, hapana, hata kama wewe ni rais, hapana, usichukue mke wa mdogo wako Filipo, hapana, katafute mke wako mwingine. Hata kama ndio na mamlaka, ndio usiende kuchukua mke wa mwenzio, wewe nenda katafute eneo la kwako. Kwa hiyo uovu huo tutaongea kama ni uovu, ijapokuwa manabii na wachungaji, kwa sababu nyie mmeshiriki uovu mwingi. Tunajua katika maombezi mnayoyafanya huko kwenye ofisi zenu viko vibinti ambavyo mmezini navyo, wako wanawake, wako wanaume ambao mmezini nao. Kwa hiyo mnakosa ujasiri wa kwenda kuongea kwenye media kwamba hapana, rais usiende, usiwekeze bandari, wekeza kiti chako cha urais. Mnashindwa kwenda kuongea kwenye media kwamba hapana, usiwekeze bandari yetu. Kama kuna kitu kilitakiwa kuwekezwa, basi mngewekeza nafasi zenu, mngewekeza hizo viti vyenu vya urais, kwamba hichi kiti cha urais mimi nimeshindwa kuongoza na kusimamia watu wasimamie bandari vizuri, ambayo imeshindwa kuingiza hela. Kwa hiyo mimi nawekeza kiti changu cha urais, nije nimuite Mwarabu aje akae hapo, tungekuelewa Samia. Hapo tungekuelewa. Lakini hawa wachungaji hawa wameshiriki vitu vingi viovu hawa. Wameshiriki matukio mengi ya uuaji, wameshiriki matukio mengi ya ulawiti, wameshiriki matukio mengi ya ufilaji, wameshiriki matukio mengi ya uzinzi na mabinti kwenye ofisi zao. Tunajua mnavyoenda kuombea wanawake, mnavyoshika kwenye maziwa yao, mnavyoshika kwenye miili yao. Unajua wale wanawake watakuja watatoka wenyewe kwenye media kwamba hapana, huyu anaongea anakemea, lakini mimi nilivyoenda kuombewa juzi alikuwa ananishikashika mwilini. Mnajua mtaenda kutolewa siri zenu. Kwa sababu mwenye haki atakuwa jasiri kama simba, atakuwa na ujasiri wa kusema na kitu anachokijua kama hichi kitu ni chema. Atakuwa na au nimesoma maandiko katika Mithali ngapi? 28 hiyo. Kwamba mwenye haki Atakuwa jasiri kama simba, bali mwovu atakimbizwa hata asipotishiwa, hata asipo hicho kimwovu. Tunaendelea kuombea, msiendelee kuomba, msiendelee kuomba, tokeni muongee, kwa sababu andiko anasema hapa katika Isaya 58. Sikia, hajasema omba kwa nguvu, hajasema omba kwa nguvu. Sikia, hajasema omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Na asoma maandiko katika Isaya 58, anasema hivi: piga kelele, piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Uwahubiri, ukaongee nje, fanya mikutano, ongea kwamba rais usiuze bandari, fanya mikutano, ongea kwamba rais usiuze bandari, toka kwenye media ongea kwamba rais usiwekeze bandari, wekeza mabunge yale, wale wabunge mule ndani watoke, wekeza waje Waarabu, waje DP World ilete wabunge wengine waje waweke mikakati mizuri na kuisimamia bandari. Wekeza kiti cha urais pale, mawaziri wale toa kina Kassim Majaliwa, wakina Isdor Mpango, makamu wa rais watoe pale, wekeza mule kwamba mimi nabaki rais, lakini makamu wa rais namwekeza Mwarabu, huu waziri mkuu namwekeza Mchina, hapa namwekeza Mrusi. Kwa hiyo wekeza hivyo viti vingine, lakini usiwekeze bandari. Kwa hawa jamaa wenyewe wanafanya wanaombea, tunajua mmeshiriki matendo maovu, ndio maana mko mnaendelea kuomba. Huo kuomba ni njia ya kuficha uovu wenu. Yaani nimechagua njia ya kuomba kama mfiche uovu wenu. Tunaongea kwenye media kwa sababu hatuna binti yoyote ambaye tumewahi kuzini naye, hatuna message yoyote ambaye binti yoyote anaweza akasema kutokea popote akaja akatoa ushahidi kwamba kuna siku nilimtumia message ya kumtaka au ambayo ilionyesha kiashiria chochote ya kwamba nilikuwa na haja ya kwenda kuzini naye. Tunajua kwenye ofisi zenu uchafu na ujinga mnaofanyaga. Tunajua, ndo maana hamtoki kuongea. Ndo maana hamtoki kuongea, mko mnaendelea kuomba. Biblia haijasema muombe. Haijasema muendelee kuomba, imesema piga kelele msiache. Yaani piga kelele wakikufunga gerezani nenda usiache. Yaani watakupeleka popote, kupeleka polisi, kufungulia kesi mahakamani usiache. Ndio Biblia hicho kiagiza kwamba hajasema endelea kuombea, muombee Israeli dhambi zao. Mungu amesema hata yasikia maombi ya waovu au waovu usiendelee kuwaombea, nenda kawaambie kwamba usiache. Kwamba yaani usiache, kwamba nenda kaongee tena na tena, yani mpaka hilo jambo liwe. Sio uombee alafu uanze kuamini tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu, jambo limeshakuwa. No. Yaani jamaa nyie, ngoja nisome maandiko yenu hapa yanayoyafaa. Yaani haya maandiko ndio yanawafiti. Katika ile Isaya 23. Nitasoma kwa mstari wa 10 ujione. Hawa jamaa wameshiriki matukio mengi maovu. Iwe ni katibu wa kanisa, iwe ni mzee wa kanisa, iwe ni shemasi wa kanisa, hawatoki kuongea kwenye media. Hawatoki kuongea mitaani kwamba hata kama hana simu aende akaongee na watu, afunge mikutano na kispika kwamba hapana, Rais Samia, hata kama mimi unisikie, lakini hapa niko nakataza, usiuze bandari, usiuze bandari. Na hii bandari tutaongea, yani tutaongea hata kama Mwarabu atakuja, tutakuwa tunaendelea kuongea hapana, kwamba hapana, bandari, bandari, bandari. Ya, katika ile Isaya Yeremia 23 mstari wa 10. Na yasoma maandiko hapa, ama nilikuwa nanjikesha sana kwa sababu nikiyasoma huwa naona hawa jamaa wako hapa. Asikia anasema hivi, maana nchi imejaa wazinzi, kwa sababu ya kuapa nchi imeomboleza. Malisho ya nyikani yamekauka, mwenendo wao ni mbaya na nguvu yao si ngoja sikia hapa, na nguvu yao na nguvu zao si za haki. Nguvu zao sio za haki, nguvu zao wanategemea wawe na kundi kubwa. Mimi sina kundi kubwa, naona shida kuongea. No, neno la Mungu halihitaji kwamba uwe na kundi kubwa. Neno la Mungu linasimama na haki. Nyie nguvu zenu sio haki. Ndio maana maandiko yanasema nguvu zao sio haki. Nguvu zao kwa sababu nyuma ya haki, yani haki ni kusimama na maisha masafi, maisha matakatifu, maisha yasiyo na waa. Kwa sababu nyuma yenu kuna uzinzi, kuna mabinti, kuna wamama mmezini nao kwenye ofisi zenu. Ndio maana mnashindwa kutokea nje kwenye media kuongea, kwa sababu nguvu yenu sio haki. Nguvu yenu inategemea kundi kubwa mlilonalo. Tunajua mna tabia mbovu, kuna madawa ya kulevya mnauza, kuna biashara ovu za kishetani mnazozipitisha kwa kupitia vivuli vya makanisa yenu. Ndio maana mnashindwa kuongea, kwa sababu unajua mkiongea TRA watatoka watasema, unajua tutaweka nje madudu yenu, wataja kuweka nje mnavyoibia watu na kujihifadhia mahela, kujiwekea mahela, kujiwekea hazina kubwa za kifahari. Nguvu yenu sio ya haki. Ngoja niendelee kusoma andiko katika ile Yeremia 23 na narukia mstari wa 15 sasa. Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari ya manabii, tazama nitawalisha pakanga, watanywesha maji kwa uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii wao Kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu. Kufuru kumeingia katika nchi yote. Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, wakifundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, haya kutoka katika kinywa cha Bwana. Daima huambia wao wanaonidharau, Bwana asema mtakuwa na amani, nao watawaambia kila mtu aendaye kwa ukaidi kwa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Haya ndio maneno ambayo nawaambia viongozi wa serikali, viongozi ambao wanashiriki kuua, viongozi wanaoshiriki kutapeli, viongozi wanaoshiriki kuuza mali za serikali, mali za nchi. Au ndio viongozi ambao wakienda kwenye makanisa ya manabii, makanisa yenu wakija, mnaona kwamba mnawatabiria, mnaomba maombi ya kinafiki, mnarekodi, mnarusha mitandaoni, amrushi maombi ya kwamba walaaniwe viongozi wowote. Na baada ya clip hii nitaomba maombi hayo na watalaaniwa. Naomba hayo maombi kwamba leo Mungu asifanye leo, asifanye saizi, lakini naamini maombi hayo Mungu anaweza akayakubali saizi nitakapoyaomba, au wakati wowote ambapo Mungu ataona kwamba maombi haya yafaa kusikilizwa. Mnaona makanisa yenu mnayasomea maandiko kwamba hapana mtapatwa na ubaya wowote ambao wanasema kinyume chenu watadondoka. No, hatutadondoka. Waovu ndio watakaodondoka. Mungu na atahukumu kati yetu na waovu. Waovu ndio mtakaodondoka. Nyie maaskofu, hata kama mna makundi makubwa, nyie ndio mtakaodondoka. Waovu ndio mtakaodondoka. Ufalme wa waovu, mmoja wa waovu haujai kudumu. Hata kama viongozi wa serikali mtatabiriwa na hao wahubiri, wanabii, wachungaji, maaskofu, wauni, wazinzi, wazinifu. Hata kama mtatabiriwa na maaskofu hao wazinifu ambao wanashinda wanachati na mabinti au washirika wao, wanachati na vimeseji vya kizinzi, vimeseji vya kishetani, hao ndio watakao tabiria kwamba tunamwombea rais atadumu milele, tunamwombea rais umuongoze au muongoze vizuri wapi kuuza, amuongoze kuuza nchi yetu, amuongoze kuuza bandari, amuongoze kuuza mbuga za wanyama. Hao ndio maombi ambayo mnawaombea kwamba hamtapatwa na mabaya yoyote. Tunamwombea mkurugenzi, tunamwombea mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ambaye atetei wananchi, ambaye anatetea yeye na matumbo yake tu. Mnaombea viongozi ambao wanashinda kwenye mabaa humu. Hao ndio viongozi ambao mnaombea. Muombei kwa mwambia kwamba hata kama nyinyi ni viongozi, huo ushetani mnaofanya kwenye mabaa humo, huo ushetani mnaofanya kwenye hizo klabu, mnavyoshinda na mabinti wa watu, mnavyoshinda na watoto wa watu wa chuo, kwamba huo ni ushetani. Huo muongee kwamba mnavyoenda Yudoma, mnashinda na watoto wa chuo, hamwakatazi kwamba huo ni uovu, msifanye viongozi wa serikali, hamwambii. Mnakuwa mnawatabiria na kuombea maombi ya kufanikiwa kwenye nafasi zao. Sisi tunasimama katika neno la Bwana ya kwamba muovu ni muovu, hata kama muovu huo atakuwa na cheo, hata kama muovu huo atakuwa na mamlaka, atakuwa na madaraka kumfanyia chochote yoyote atakayeenda kinyume na maneno yake. Sisi tunasimama na neno la Bwana ya kwamba muovu ni muovu na siku za muovu si nyingi, kwa sababu kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki hiyo itapunguzwa. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule afaye, ni heri mtu yule asumbuliwaye mahakamani, apate kupumzika baada ya tabu zake. Tazama, mwana wa Adamu yu karibu kuja. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Acha niombe maombi ambayo naamini tu Mungu atakuja kuyasikia akiwa popote, wakati na saa yoyote ambayo kukiona kilio cha Watanzania ambacho tunalia. Hata kama maaskofu mtasimama pamoja na hawa wachungaji, mtasimama pamoja na serikali ili mshirikiane kutuumiza, ili nyie muweze kuingiza biashara zenu kwenye nchi ya Tanzania. Tunaamini tu ya kwamba Mungu atakuja kuhukumu kati ya walio haki na wasio haki, kwa sababu wenye haki watakuwa majasiri kama simba, hata kama watatishiwa, hata kama watapigwa risasi, hata kama watafungwa na kunyongwa, hao wenyewe watakuwa majasiri kama simba. Na sisi hii haki tutasimama nayo. Tunaamini Mungu tunayemwamini ni Mungu asiyetegemea kundi la watu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, acha niombe maombi haya. Mungu ketie mahali pa juu mbinguni, Mungu unayeishi, Mungu unayetawala vizazi hata vizazi, Mungu unayechunguza mioyo, uliyekitazama na unayekiona kilio cha Watanzania tunacholia sasa, tulicholia kipindi cha miaka mingi iliyopita, tunachoendelea kulia na sasa kimezidi kuongezeka. Watazame viongozi hao wanaoendesha nchi kwa uovu, wanaoamua maamuzi yao kwa uovu. Watazame viongozi hao, watazame njia zao, itazame njia zao, itazame mipango yao wakiwa kwenye ofisi zao, wakiwa kwenye chemba zao, wakiwa kwenye vyumba vyao vya ndani. Ni mipango ambayo imelenga kuiumiza nchi, ni mipango ambayo imelenga kuiumiza nchi ya Tanzania, ni mipango ambayo imelenga kuumiza wananchi wa Tanzania, ni mipango ambayo imelenga kuumiza mali za Watanzania, ni mipango ambayo imelenga kuongeza maumivu katika mioyo ya Tanzania. Itazame uchungu tulionao wa Tanzania, natazame maumivu tulionao wa Tanzania, na usiache Wakawa na amani katika nyumba zao, na usiache wakawa na amani wewe wenyewe pamoja na familia zao, hata kama watatembelea magari ambayo wameyapata kwa kuumiza Watanzania, magari ambayo wameyapata kwa kuumiza mioyo ya Watanzania, wakuu wa Watanzania. Tunajua Mungu uliyeketie uketie mahali pa juu mbinguni, unaweza ukaenda ukalipiza kisasi, ukasababisha magonjwa kwenye miili yao, ukasababisha magonjwa kwenye fahamu zao, ukasababisha magonjwa kwenye miili ya wake zao, ukasababisha magonjwa kwenye miili ya watoto zao na ndugu zao na wazazi wao, ili upate kujilipia kisasi juu ya Watanzania, hasa ukajilipiza kisasi juu ya matumbo yao, juu ya miguu yao, juu ya vichwa vyao, juu ya macho yao, wakaibishwa katika njia zao, wakafedheheshwa katika njia yao. Usiache mioyo yao ikaendelea kufurahi wakiwa kwenye vyakula wanavyokula, wakiwa kwenye tafrija na shamra shamra zozote watakazozifanya, simu zao zozote za pongezi watakazozifanya. Adonai, ukaweza kulipiza kisasi na kuingiza uchungu na ugonjwa na maumivu na tauni katika nyumba zao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu lipizaye kisasi juu ya ovu, wewe uliyesema ya kwamba mwenye haki hataokolewa katika hatari na mwovu ataingizwa baada yake. Wewe ni Mungu unayeishi, tunaamini neno lako ni la kweli, tunaamini maneno hayo tena kutokea. Waovu miaka yao sio mingi na furaha yao ni furaha ya muda wa kitambo, hata kama atapeana posho, hata kama atapeana mishahara minono, tunajua furaha yao pamoja na mishahara hiyo ni mishahara na furaha ya muda wa kitambo tu. Ukaingiza maumivu katika nyumba zao, ukaingiza uchungu katika mioyo yao, katika fahamu zao, katika namna yoyote ambao wanaitegemea waingizie raha, ikawa sababu ya uchungu na kilio katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa kweli, tunaomba tukiamini wa Tanzania ya kwamba kilio chetu kitafika miguuni pako na kitasikika masikioni pako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu asante, Mungu wa kweli, amen.